Wenyewe wa mjini.
Eh. Basi haya baadaye.
Haya, asante.
We vipi? Yaani mdudu ndio ushtuke hivyo kweli? Shogangu wewe ni muoga. Yaani wewe muoga sana. Ah, basi pole. Hebu sogeza mguu mbele tuone. Lakini hata hujang'ata, sio?
Haya basi, ngoja mimi nimalizie malizie hapa.
Haya basi pole.
Haya, sawa.
Haya baadaye.
Haya.
Oya, wewe dada wewe. Oya, vipi?
Wewe vipi? Ha?
Vipi vipi?
Mbona baby? Mbona unaingia mnyumba watu bila hata respect?
Nyinyi ndo mnamharibu huyu rafiki yangu eh. Ndo mnamharibu mwanangu sana unajua. Nyinyi mmefuata nini hapa? Mbona mang'ano mang'ano?
Baby yetu unamuelewa huyo?
Wewe mpaka ukiniona mimi nimeingia humu, mimi nina mamlaka hichi chumba. Ah, inuka, sepa.
Niende wapi sasa?
Oya sepa, nitawatia vyupa sasa hivi hivi.
Ha? Chupa? Ukitia chupa na mimi nakutia chupa. We, mimi mwenyewe si mtoto nakwambia.
Aya sepa, oya sepa.
Ah, nipishe mimi mwenyewe sio mtoto bwana.
Mimi hata sijazoea kuamka mapema.
Wote mnachukulia ni wanunuzi eh? Sasa mwanangu wewe unayeyusha. Ah, sasa hii nini sasa? Tabia gani za kifala hizi? Sema mwanangu wewe sijui lini utakuwa wewe. Unakera sana yani. Hivi wewe Njenje, wewe maisha gani haya unaishi wewe? Eh? Haya maisha gani ambayo wewe unaishi? Hebu niambie faida gani ambayo wewe unaipata? Kama demu muokota tu basi, ndio hivyo mwanangu. Alafu sasa mbaya zaidi umelala na wanawake wawili. Yaani kitu gani kinachotokea hapa kama sio kuambukizana maradhi? Yaani unaambukizana naye maradhi hivyo yani. Hii tabia achana nayo mwanangu, unazingua kinoma mwanangu.
Baby, nilijua tu utakuja. Kuna kitu nimepokea hapo mwanangu. Kwa mwanangu, mimi nilikuandalia kitu. Au kama yule au vipi? Alafu baby, vipi shemu, ulimuona?
Usiamini mpaka sasa hivi ujue. Sijui yuko wapi, kapotelea wapi. Tafuta sana, yani tafuta sana, nimeingia watoto wa mazombi, sijui watoto wa Sobibo, sijui watoto wa wapi, si unajua, lakini sijamngaza ni blaza mkubwa. Unajua zile alafu dakika ya mwisho. Mimi naona kama watoto wadogo watakuwa wameleta madharau. Sababu dakika ya mwisho watoto wa mazombi unajua walikuwa na beef nao kubwa, unajua maisha live, si unajua ushatolea sana pasopa, unajua mishinji sharukwa sana. Unajua zile. Sema siku labda watoto wameamua kumletea tena usalama. Usalama, alafu dakika ya mwisho safari hii tunauana kweli. Nakwambia yani tunatoboana kweli. Watoto unajua sasa kutuzoea ujue.
Kiacha hiyo. Kama amekuja amechukua kila kitu, wewe mwenyewe umelala.
Nimelala tu, hatujafanya chochote. Jana nililewa sana sana, nilikunywa hatari kwa hata tuliporudi rudi mimi sielewi, lakini walikunywa vitu vyangu vingi, wamekula vitu vyangu wanala wale naondoke nao.
Oya, jifunze mwanangu. Achana na hizi tabia. Sio poa wala nini.
Kwanza unanitia aibu mimi kama mwana yani.
Kama huyo alolala huku huyu. Anakunywa Serengeti huyu aisee, amepiga Serengeti zangu amezitandika sawa sawa. Na hivi huyu kama kitoto lakini piga aisee Castro right yani. Nikaona sasa kwa sababu amekula vitu vyangu siwaacha.
Kwa hiyo umepata faida gani? Na umetumia shilingi ngapi hapo ulipo?
Kwanza suruali yenyewe kwa na hela sijui kwa wapi. Shaiba.
Kwa hiyo hata kiwango cha pesa wewe ulichotumia hujui. Eh? Unaona sasa unaenda kununua matatizo kwa pesa yako wewe mwenyewe. Alafu baadaye uje uanze kutusumbua sisi ndugu zako, marafiki zako. Acha hizo mwanangu, unazingua kinoma mwanangu. Hebu oa basi kwanza. Oa alafu uone kama hizi issue hizi zitatokea hizi. Unarerusha bwana.
Baby sikiliza. Unavyoniambia watoto wa mazombi, hapo ndo unanifungua kichwa najua. Unajua jana wakati narudi mimi nilichili, nilipitiwa kidogo na usingizi. Sikuwaona. Unajua ile na kawaida yao ile kupiga stori sana na manzi wake, lakini kwa jana ile narudi sijawakuta. Yaani mpaka ile napitiwa na nini? Na usingizi. Oya, ili sio mwanangu, sio swala la kumezea mate hata kidogo. Kama watoto wa mazombi, mwanangu twende tukanukishie mwanangu atujue sisi ni kina nani, au sio baby?
Kuna watoto wale, oya, tunakumbuka maisha ya zamani. Walimpiga machete mapanga ya mguu, unajua faka tuna sisi wenyewe, si wanyonge. Sasa kwa hii hapa hii au vipi?
Wanyonge ya.
Mama mtu sikiliza. Oya, mama mtu tunamtoboa mtu kweli macho, yani hasa yani nginja nginja macho anatobolewa mtu macho juu si mnamtupa mtu, juu sasa cheki dharau. Tumeenda jela tumetoka sasa hivi tunafanya maisha yetu, tunajua tupo skankaga na kila kitu kwenye business for life. Watoto wadogo wanafanya tuweza. Sasa safari tutaua kweli watu ujue mama.
Hata kama tuingie maisha mabovu hatuogopi jela, hatuogopi kimba.
Oya, unyonge zambi. Inabidi kweli yani kibampani tunasongesha kweli maisha kwa life, tunaonyesha kweli jaramba tunamtafuta mitaa yote. Sababu ndio blaza mkubwa ndio kila kitu yani. Wow, tu ni maisha.
Oya, imeisha hiyo mwanangu.
Alda na wewe na mambo yako kuja vifua wazi kama mtoto mdogo msichana huku hii.
Jamani.
Hai, shika hiyo. Lakini urudishie, maana unachukua mitandio yangu urudishe.
Asante ndugu yangu. Lakini pia na wewe. Toka lini mimi nikachukua sijarudisha?
Unakumbuka ule wa blue ulirudishia?
Jamani, si nilikurudishia umesahau?
Ah, bwana wewe. Unajua tena utu uzima ndugu yangu.
Mwenzangu nazeeka vibaya.
Sasa ndio utu uzima huo.
Sasa Buyawa bwana. Hizi taarifa za Shukuru kupotea hapa mtaani unazo wewe?
Sawa. Ninazo mtaa mzima mpaka mtaa wa pili wa tatu. Yaani sehemu zote hizi wanazo hiyo taarifa.
Wanazo taarifa.
Wanazo taarifa ndugu yangu. Wewe acha tu yani. Jana nakwambia yani. Jana wenyewe mcheshi. Sasa hivi kapatwa na nini? Si unajua mambo ya biashara zao pengine biashara zao za haramu, kudhulumiana, au pengine katekwa, au ajali.
Jamani.
Sasa hatujui ndugu yangu.
Yaani hapo kwenye kutekwa. Hivi inakuwaje wa vijana siku hizi mara kapotea, mara katekwa, mara kauawa? Shida ni nini?
Dada, huwezi amini hichi kitu nakwambia. Nimeenda pale kumwagilizia matembele asubuhi. Dada, unajua nimesikia kabisa mtu kanishika mguu.
Hapo kawaje sasa?
Dada, nimeguswa mguu kabisa, nimeona kabisa mtu kanishika mguu.
Hizo ni hofu yako. Ondoa hofu. Sasa ukiwa na hofu namna itakuwaje?
Dada, nakwambia nielewe. Yaani nimeona kabisa mtu mkono umenishika mguu, mtu kabisa kanishika mguu.
Nikaushika mguu mimi. Ni mashaka yako mwenyewe, ondoa mashaka. Na ukifanya hivyo tutakuja kuharibu kila kitu, utaharibu kila kitu.
Dada, sasa dada, ndio maana nakwambia wewe kwa sababu hichi kitu tumefanya mimi na wewe. Unafikiri nitamwambia nani? Lazima nikwambie wewe.
Ondoa mashaka, ondoa hofu. Hamna kitu kama hicho. Tushafikia, tumesikia.
Dada, nakwambia nilikuwa nimesimama pale, alikuja jirani yule. Sawa. Akana naelekeza jinsi ya kupanda panda matembele. Dada, nimesimama hivi nimesikia kabisa mtu kanishika. Yaani mtu kanishika mguu kabisa, nimemsikia mtu kanishika mguu kabisa, nimesikia kabisa nimeshika mguu wangu.
Afu kawaje? Na jirani
Nifanye nini sasa? Nimepiga makelele. Wewe dada unafikiri ungekuwa ungefanya nini?
Hao vijana wetu hawataki kufanya kazi hawa. Mimi na wasiwasi na biashara zao, kutekwa au ajali, vyote vitatu inawezekana.
Kweli hilo umeliona. Vijana wa siku hizi hawataki kufanya kazi. Wanataka hela za haraka haraka. Hizo ndo zinawapelekea mambo haya kukabana na kuuana na biashara zao za udhulumati hizo. Wanadhulumiana huko, wanakamatana wenyewe, wanakwenda kuuana na kadhalika na kadhalika.
Inawezekana.
Umeona eh?
Na vipi na ile issue yetu?
Ah, ule mpango unakwenda vizuri wewe.
Kweli.
Eh, laiti ungejua.
Wewe ni furahi.
Furahi sana.
Nakuaminia wewe.
Yaani ule mpango unaenda vizuri rafiki yangu.
Yaani nakuaminia rafiki yangu.
Sipate kukwambia.
Kwani nianze kufurahi?
Ah, sana furahi. Yaani ishi kwa amani kwa raha zote. Jambo linaenda.
Eh?
Eh. Kwa nini sasa?
Baada ya kutoka ulimwambiaje?
Nimemwambia mdudu.
Mdogo wangu. Yaani mdogo wangu utaharibu kila kitu. Unatakiwa usiwe na hofu, unatakiwa uwe jasiri. Kwani uko kama mtoto? Eh?
Naitaka roho yangu.
Nini sasa? Nini? Eh? Shemeji.
Nataka roho yangu.
Niko wapi bwana wewe? Iko wapi?
Nataka roho yangu.
Shemeji mwana, yuko wapi simuone? Haiko shemeji yako iko wapi? Wewe shemeji gani?
Nataka roho yangu.
Shemeji wako. Hebu tuache maongeo kidogo kidogo bwana. Shemeji
Nataka roho yangu.
wewe, unaongea na mimi.